Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na iwapo haujasubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 8:30, saa 8:30 usiku ama ukipenda alfajiri, na inakuwa ya baraka zaidi. Na hivyo jana niliweza kukuahidi ya kwamba siku ya leo tutakuwa tunaangazia zaidi ubatizo. Jana tuliona ya kwamba tukiwa ndani ya Kristo tunafanyika viumbe vipya, na hivyo nikawa nimekuelezea kwamba siku ya leo tutakuwa tunaona umuhimu wa ubatizo ni upi katika uumbaji upya au katika sisi kufanyika viumbe vipya. Naelewa nazungumzia ubatizo wa maji mengi kulingana na Yesu Kristo. Na hivyo basi ningependa nitasoma mistari mingi siku ya leo, na hivyo utaniwia radhi kwa sababu ya leo ni mafunzo, na ili tuweze kuelewa, maana ni safari tangia ule wakati ulipokea kule kushawishika ndani yako, wakati na ambapo ulisikia Kristo akibisha na ukampokea, na ili ufanyike kiumbe kipya, kunayo safari. Na nikagundua ya kwamba katika hii safari kunao ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na kusoma mstari katika Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20, na Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo Baba, kanene nasi kupitia mafunzo Baba, wacha tukapate maarifa katika mioyo yetu, wacha ili neno likatumulikie katika njia zetu, wacha likatuangazie na tukajua ukweli Mungu wetu, na ili tukafanyike kile unataka sisi tukawe, maana tumepokea ukweli na ukweli utatuweka huru. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu uliyetuachia kama msaidizi wetu ama msaidizi wetu akatusaidie kulielewa hili neno, akanisaidie kuzungumza na watu wako kile unataka wakakijue na wakakifahamu, na ili maisha yao yakawe na utofauti. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajitwalie sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Siku ya leo, jinsi nimekuambia, mbona kama Mkristo tunabatizwa kwa maji mengi na ubatizo una maana gani? Tukaona ya kwamba hiyo jana nikakwambia nitakuelezea katika kufanyika kiumbe kipya ubatizo una maana gani. Na leo ubatizo ninaouzungumzia ni ubatizo na ambao Yesu Kristo anauzungumzia. Kwanza anasema, anawaambia wanafunzi wake, hili ni agizo la moja kwa moja kwamba mkiwafanya kuwa wanafunzi hakikisheni mmewabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha wakati unapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, ubatizo ni sehemu moja pia ya wewe kufanyika kiumbe kipya. Kwa nini Mchungaji Benson? Kwa sababu kwanza ni amri ya Yesu, na Yesu anatuambia vizuri zaidi, tukiwafanya wanafunzi tuwabatize kwa maji mengi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia pale anaendelea kusema mkiwafundisha. Kwa hivyo hii ni sehemu mojawapo ya sisi kufanyika viumbe vipya, maana tuliompokea Kristo, tazama ya kale yamepita, tunafanyika viumbe vipya. Na hatuamki tu tunafanyika viumbe vipya, ni safari ya kimakusudi. Tuliona tunamruhusu Kristo, na tunamruhusu Kristo kivipi? Kwa sisi kufuata maagizo yake. Kwa hivyo kubatizwa kwa maji mengi ni muhimu kwa sababu ni mapenzi ya Kristo, kwa sababu ni neno la Kristo. Na ningependa hata kabla niendelee kukufunza uende turudi pale, twende katika Mathayo 3 katika ule mstari wa 7 hadi 11, na pia niruke niende 13 hadi 17. Pale tunaona ni Yohana Mbatizaji, na Yohana Mbatizaji anakuwa anabatiza watu na anakuwa anaelezea jambo pale na ambalo kama Wakristo inapaswa tulishike na inapaswa tutembee nalo, maana ni mojawapo ya sehemu yetu kufanyika viumbe vipya. Na Yesu Kristo pia anaiweka dhahiri pale. Tumesoma tukianza, tumeona vizuri zaidi Kristo anatoa agizo. Mnapowafanya wanafunzi, mnapowahubiria, ni agizo, ni mapenzi ya Mungu wabatizwe kwa maji mengi. Na hivyo ni sehemu moja ya sisi kufanyika viumbe vipya. Angalia nisome pale. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Mstari wa 10, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Na hivyo ubatizo, tunaona hapa Yohana anakuwa analinganisha ubatizo na toba, ubatizo na repentance. Na hivyo tunapoangalia repentance ni nini, unaona anawaambia vizuri, anawaambia Mafarisayo, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Kumaanisha ubatizo ni njia ya kutangaza kwamba umeachana na dhambi na umempokea Kristo. In simple, ubatizo ni kuacha ya kale. Unapobatizwa, hiyo ni ishara, ni ile tunasema public declaration kwamba mimi nimekufa kwa yule mtu wa kitambo ambaye alikuwa mlevi, ambaye alikuwa mwenye dhambi, ambaye hakumjua Mungu, na sasa ninafanyika kiumbe kipya, ninabadilika. Tutakuwa tunaelewa zaidi. Angalia anawaambia nini? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hivyo mkibatizwa, msiendelee kuishi yale maisha mlikuwa mnayaishi, kwa sababu ubatizo ni hatua ya imani, ni kumpokea Kristo na kisha kutangaza. Ni hatua ya imani kwamba umempokea Kristo. Na ndio maana hapa Yohana Mbatizaji anawauliza, nani aliyewaonya dhidi ya hasira inayokuja? Yaani anaona wamekimbia, wamekuja sasa kutubu, wamekuja kumpokea Kristo. Labda ule wakati hakuwa wamekuja, lakini Yohana alikuwa anawaambia ufalme wa Mungu unakuja na upo sasa. Kwa hivyo katika ubatizo ilikuwa njia moja ya kuachana na falme zingine na kuja katika ufalme wa Mungu, na ambapo hamna ghadhabu, na ambapo sasa anawaambia mkishaupokea zaeni matunda mema, matunda yapasayo toba. Yaani ionekane kuwe na utofauti, ufanyike kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule wakati Kristo kwanza hakuwa amelifilia kanisa. Acha nikuonyeshe ubatizo una maana gani katika maisha yako, katika kufanyika kiumbe kipya. Nisome katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Shikilia hapo, nitarudi kwa Mathayo ndio tuweze kuelewa, nisikuchanganye sana. Angalia katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Huyu ni Petero anazungumza.
Na Petero anakuwa anafuata maneno ya Yesu Kristo. Angalia vile anawaambia sasa. Yeye maana alitumwa na Kristo, aliambiwa enda wafanye wanafunzi na kisha uwabatize. Ubatizo dhihirisho lake lilikuwa nimeachana na yule mtu wa kitambo na sasa mimi ni kiumbe kipya. Angalia vile anawaambia. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja. Mbona toba, mbona kufanyika wanafunzi inaambatana na ubatizo? Mbona toba inaambatana na ubatizo? Kumaanisha ubatizo ni nguzo muhimu katika maisha ya Mkristo. Haifai tu kuchukuliwa. Najua doctrine zimekuja nyingi, ikaonyesha tu maswali yakawa yanaulizwa, lakini elewa ya kwamba ubatizo ni wa muhimu, maana ni sheria ya Mungu alitupa. Kwa hivyo tunapobatizwa pia ni hatua ya imani. Nilikuwa nataka kukuonyesha hapo ndio nirudi. Angalia anasema nini. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia pale, jambo la kwanza, mkapate ondoleo la dhambi mnapotubu na kubatizwa. Toba na ubatizo ni kitu kimoja. Toba, unapotubu, unatubu, unapokea Kristo, unaamini ndani ya moyo wako na unamkiri na kinywa chako, na kisha unachukua hatua ya imani. Ubatizo ni hatua ya imani ya kudhihirisha toba, ya kuonyesha, ya kutangaza nimempokea Kristo, sasa mimi ni kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, mapya yamekuja. Na unaona tunapofanya vile, kuna mlango mwingine tunafungua. Hata Petero anausema hapa vizuri, anasema nini? Mpate ondoleo la dhambi zenu. Dhambi zikishaondolewa, ukishafanyika kiumbe kipya, angalia, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia, Roho Mtakatifu ataishi ndani yenu. Acha nikurudishe mara tulisoma katika Mathayo sura ya 3 mstari, sasa nitaruka niende mstari wa 11. Angalia vile Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Angalia sasa, nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Kwa hivyo tunaona, na jinsi nilikuelezea pale ni kwamba ubatizo wa maji mengi ni kwa ajili ya toba, ni hatua ya imani. Maana pale sasa umeamini, umekiri, umempokea Kristo, umeachana na uovu, umetubu dhambi zako, kisha unaweka imani katika matendo. Sasa ndio unachukua hatua ya kubatizwa kwa maji mengi. Na hivyo anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Shika hilo. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Angalia mstari wa 13 sasa. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yorodani kwa Yohana ili abatizwe. Yesu Kristo sasa anakuja abatizwe. Na huyu Yesu Kristo pale tulipoanza ndiye anawaambia wanafunzi wake, endeni muwafanye kuwa wanafunzi na muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Petero tumeona mara tumesoma katika Matendo ya Mitume, tunaona Petero anawaambia sasa tubuni na mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa huyu ni Yesu anakuja. Kabla ya hapo anakuja kwa Yohana Mbatizaji. Na Biblia inasema vizuri, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yorodani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana akataka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Angalia mstari wa 15. Kuna jambo Yesu Kristo anatuambia pale na ambalo pia ni muhimu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Angalia, shika pale, underline. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. To fulfill All righteousness. What is righteousness? Tunaweza tukajiuliza hilo swali. Kuhesabiwa haki, kutenda neno la Mungu, kutembea kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa tunabatizwa kwa maji mengi, pia nasi tunakamilisha, au Biblia na Yesu akajibu akasema nini? Hivi kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Katika kubatizwa kwetu tunamfuata Kristo. Kwa hivyo kumaanisha tunabatizwa kwa maji mengi. Pili, tunafanya vile maana Kristo ametuagiza tufanye vile, na tunavyofanya vile tunafanya nini? Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapo, tunapobatizwa kwa maji mengi tunatimiza haki yote, maana ni agizo, si tafadhali, ni agizo kutoka kwa Mungu, ni kutii neno la Mungu. Na sasa Biblia inatuambia yule ajuaye kutenda wema na hatendi, hiyo ni dhambi. Kwa hivyo unapookoka, ubatizo wa maji mengi ni lazima, kwa sababu ni kutimiliza haki. Hivyo ndivyo inatupaswa kufanya. Na nikakwambia kwamba ubatizo ni hatua ya imani kwamba nimefanyika kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Angalia pale, angalia pale. Acha niruke, niachie hapo kwanza, nirudi tena pale juu ndio tuweze kuelewa vizuri. Niachie hapo, tutarudi tu hapo, shikilia hapo ndio niweze kukuelezea ubatizo ni nini sasa vizuri. Angalia hapa katika Warumi 6 sura ya 3 na mstari wa 4. Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Tumempokea Kristo na tuliona ya kwamba, nilikwambia nitakuonyesha ni kwa nini ubatizo ni mojawapo ya sehemu muhimu katika sisi kufanyika viumbe vipya. Na hapo Paulo anapozungumza anasema, amfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Hapa anasema nini? Ni swali anauliza. Na kisha mstari wa 14 wa 4, kunradhi, basi tulizikwa, anajibu sasa, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Angalia, in simple, ubatizo ni hatua ya imani kuonyesha kwamba umekufa kwa yule Benson wa kitambo ambaye alikuwa mwasherati, ambaye alikuwa mlevi, ambaye alikuwa na dhambi zote. Amekufa pamoja na Kristo. Huyo mtu wa zamani sasa ameondoka. Tunafanyika viumbe vipya wakati tunapompokea Kristo. Na tunaangalia leo umuhimu, sehemu gani ya ubatizo katika kufanyika kiumbe kipya. Hapa Paulo anaielezea vizuri zaidi, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Yesu Kristo ule wakati alibatizwa kutimiliza sheria, nasi pia ubatizwa si kutimiliza sheria, kutimiliza haki yote, maana hivyo ndivyo iliwapasa yeye na Yohana Mbatizaji. Na sasa na sisi inatupasa hivyo, maana Kristo ametuagiza tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kwa hivyo basi tulizikwa. Wakati unapobatizwa unasema basi nimezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, nimekufa kusudi kama Kristo aliyefufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Natumai kuna mtu nimejibu sasa. Ubatizo tu si tu kitu kingine, vituko zingine. Ni mojawapo ya hatua muhimu na safari ya Mkristo kufanyika kiumbe kipya, na inatekelezwa kwa njia ya imani. Unapomwamini Kristo, unapomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, unachukua sasa hatua ya imani. Unasema sasa, ni dhihirisho, ni ishara, acha niseme vile kwamba sasa mimi nimeachana na mtu wa kitambo. Huo ni mwanzo mpya. Huo ni mwanzo mpya. Unakufa pamoja na Kristo, na unapozikwa kwenye yale maji, unapoinuliwa, unainuliwa ukiwa Benson mpya.
Si Paulo anaelezea vizuri, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba hauwezi ukabatizwa iwapo haujatubu, iwapo haujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Kama ulibatizwa kabla ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, hakukuwa ubatizo, ilikuwa tu kutimiliza kanuni na ambazo ulipata zikitendwa. Iwapo kubatizwa kwa maji mengi, huo sio ubatizo, maana tumeona ubatizo wa Kristo tunatekeleza hivyo ndivyo ipasavyo. Yeye alimwambia hivyo Yohana Mbatizaji alipokuwa anakataa kumbatiza, alimwambia vizuri, tumesoma. Yesu akamjibu, tumesoma pale, akasema nini? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali, akambatiza. Na baada ya hapo, unaposoma neno la Mungu vizuri, acha nisome, by the way, nimefika pale sasa, acha nikusomee mstari ule wa 16. Biblia inasema hapa sasa ni Yohana baada ya kukubali kumbatiza Yesu, sasa anambatiza Yesu. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, akafungua mlango ukafunguka. Petero pale juu alisema nini? Aliwaambia nini? Tubuni mbatizwe na ili mpate ondoleo la dhambi, na kisha mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia nini? Mkishawafanya wanafunzi wabatizeni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na ili wapokee, wa kwanza wapokee ondoleo la dhambi, pili wahesabiwe haki, tatu wabatizwe kwa Roho Mtakatifu, wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi uking'ang'ana, ukiuliza watu ujazo aje, unaenda unaekelewa mikono, hakuna utofauti. Kuna sehemu moja umetoroka. Najua hii itakuwa ni ngumu kushika. Kuna sehemu moja umetoroka katika kubatizwa na Roho Mtakatifu, au kunradhi, katika kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kunao mlango, kunao sehemu ya ubatizo, kwa sababu nataka kudhihirisha hilo. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake. Mbona haikutendeka kabla na hapo? Na hii ilikuwa ndio ulikuwa mwanzo wa huduma ya Kristo. Hapa kuna mambo tunajifunza. Tunapobatizwa tunafanyika viumbe vipya. Tumeona Yohana anasema, Paulo anaambia kanisa la Warumi vile tunafanyika viumbe vipya, na hivyo tunapofanyika viumbe vipya tunafunguka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hivyo Yesu Kristo inadhihirika wakati alipobatizwa, wakati alipotimiliza haki yote, alimpokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Mbona sisi tutake shortcut? Na Roho Mtakatifu wa Mungu anatusaidia zaidi katika kufanyika viumbe vipya. Anaendelea na kututengeza kila siku, kila siku, hatutarudi. Paulo pale juu, Petero anasema vizuri, baada ya kubatizwa, baada ya kutubu na kubatizwa, tunapata ondoleo la dhambi. Na tukipata ondoleo la dhambi tunafanya nini? Tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Yesu Kristo baada ya kubatizwa, Yesu Kristo hakuwa na dhambi, lakini alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo ilipasa apite hilo, ilipasa apite hilo, maana alikuwa anaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaanza huduma, alihitaji msaidizi, na huyu msaidizi angekuja iwapo angetimiliza haki yote. Umeng'ang'ana kumpokea Roho wa Mungu, je, umetimiliza haki yote? Ubatizo ni miongoni mwa hizo haki zote. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia hapa, Biblia inasema vizuri, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Sikiza 17, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha tunapobatizwa tunatangaza, Mungu ndiye anatangaza, tunampea Mungu nafasi ya kutangaza kwamba tumefanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapofanyika wana wa Mungu, Biblia inasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Na utaona pale Yesu Kristo baada ya hilo aliongozwa na Roho. Biblia ina rekodi, aliongozwa na Roho akapelekwa nyikani. Acha nikomee pale, sikuwa katika hilo funzo. Nataka kusema nini? Ubatizo wa maji mengi ni muhimu katika maisha yetu. Kwanza tunatimiliza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotimiliza haki yote, kuna mlango tunafungua, tunamruhusu Mungu ajidhihirishe kwetu. Anajidhihirisha kwetu kivipi? Kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja, anaishi ndani yetu na anaanza kutuongoza, maana tumefanyika wana wa Mungu, tumefanyika viumbe vipya, tumepewa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Tunapobatizwa tunampokea Roho Mtakatifu wa Mungu pia. Tunapopokea Roho Mtakatifu wa Mungu tunakamilika katika kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi pale juu nikimalizia sasa, nikimalizia hili swala na ubatizo. Paulo ametuambia vizuri, tunabatizwa, ishara ni kufa kwa yule mtu wa kitambo wakati unapozikwa katika hayo maji mengi, na kisha unakufa pamoja na Kristo, na kisha unafufuliwa pamoja na Kristo, kiumbe kipya. Sasa unafufuka Kristo akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanya kiumbe kipya. Lazima tukuwe na DNA the same na ya Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza na sisi ndio tunaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia nikusomee Wakolosai 2:12. Mkazikwa pamoja naye, sikiza, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vizuri zaidi, ubatizo ni muhimu, na ubatizo ni njia mojawapo iwapo unataka kutembea na Mungu, iwapo unataka kufanyika kiumbe kipya. Ubatizo tunaweza sema ni bridge tunavuka, na ambayo tukishaivuka katika akili zako unaelewa vizuri zaidi, hakuna kurudi nyuma. Naweza sema it's a mark na ambayo tunaiweka na tunafanya vile kwa kuamini, na tukifanya vile kwa kuamini, kwanza tunatimiliza haki yote, maana hivyo ndivyo inatupaswa kufanya. Pili, tunaamini yule mtu wa kitambo amekufa pamoja na Kristo na kuzikwa pamoja na yeye, na kisha tunapoinuliwa kutoka kwenye yale maji mengi tunafufuka kuwa mtu mpya. Paulo ametuambia vile. Petero anasema vizuri, tukishafanya vile tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Yesu tumeona vizuri, baada ya kubatizwa alipokea kipawa cha Roho Mtakatifu na Mungu akamthibitisha kuwa huyu ni mwana wangu. Pia sisi tu watoto wa Mungu, tu wana wa Mungu. Na baada ya hapo tunathibitishwa kwamba sisi tu wana wa Mungu, na inathibitishwa kupitia nini? Roho Mtakatifu, muhuri. Na ubatizo una play part kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, labda unanitazama, uliokoka hujaibatizwa kwa maji mengi, ni vema zaidi enda kwa mchungaji wako, mwambie ningependa kubatizwa kwa maji mengi. Kuna mambo utang'ang'ana nayo tena baada ya hapo, maana utakuwa umetimiliza haki yote.
Utakuwa umefanya lile lapaswa kufanywa. Pili, utakuwa umefanyika kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita. Paulo ameelezea vizuri zaidi, ubatizo ni kuzikwa pamoja na Kristo na kisha tunafufuka pamoja na yeye, tunafanyika viumbe vipya. Tatu, tumeona vizuri katika kubatizwa, baada ya kutubu tukibatizwa tunapata ondoleo la dhambi. Tukipokea ondoleo la dhambi tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu anajidhihirisha, anaweka muhuri ndani yetu kwamba sisi tu wana wake, na sisi tunathibitisha kwa kufuata Roho Mtakatifu, kwa kumsikiliza. Yesu Kristo alifanya vile. Baada ya hapo, baada ya kubatizwa, yeye alimfuata. Biblia inasema akachukuliwa, akaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani kufunga siku 40. Na Biblia pia inarekodi alipokuwa akirejea, alirejea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa amejazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo labda nimejibu mtu swali, kwa nini sijajazwa na Roho Mtakatifu? Sijakamilisha haki yote, sijamtii Mungu vile inafaa kufanywa, sikuchukua hatua ya imani ya kubatizwa kwa maji mengi, ishara kwamba nimekufa na kufufuliwa pamoja na Kristo. Haujabatizwa kwa maji mengi, tafuta mchungaji wako, wacha kuelezee zaidi na akubatize kwa maji mengi. Kuna milango mikuu itakayofunguka. Si kuchorwa, si kupita chini ya msalaba, chini ya bendera, kuzikwa kwa maji mengi. Huo ndio ubatizo wa Kristo. Huo ndio ubatizo Kristo aliotupa. Ndio anasema tutimilize haki yote. Kwa hivyo ukibatizwa kwa njia nyingine haujatimiliza haki yote, na hivyo kumaanisha utaendelea kung'ang'ana. Najua watu wamepuuza ubatizo, lakini elewa, tumeona vizuri ubatizo ni njia mojawapo pia ya kufungua mlango wa kupokea kipawa cha Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine tunaweza tukajiuliza maswali, mimi nilimpokea kipawa cha Roho na sikubatizwa kwa maji mengi, ilikuwaje? Tunaweza tukajiuliza yale maswali na ili tutimilize haki yote. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza na utende lililo haki na Mungu atakuongoza. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote, nambari zangu ziko hapo kwenye runinga. Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Baba, ni asante kwa mafundisho ambayo umetupa alfajiri ya leo, asubuhi ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, wastahili sifa na utukufu. Ni asante Baba kwa hii nafasi nyingine na ambayo umeweza kutupa Baba kupokea neno lako. Umekuwa ukitufunza kufanyika viumbe vipya. Mungu wetu umekuwa ukitufunza kusudi la kwa nini ulituumba. Na wakati mwingi tumeng'ang'ana pasipo na kutimiza makusudi, pasipo na kutenda lile uliotuumbia tutende. Ni kwa sababu hatujatimiliza haki yote, hatujakutii, hatujatenda lile linalotupaswa kulitenda. Na Yesu Kristo akatuonyesha mfano, na siku ya leo umetufunza moja nyingine kwamba ubatizo ni mojawapo ya nguzo muhimu katika sisi kutimiliza haki yote, na ili tukafungue vipawa, tukapate ondoleo la dhambi na tukafungue kipawa cha Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu, ili wewe ukajidhihirishe, ili ukatupe muhuri wa Roho Mtakatifu na ambao ni ishara ya sisi ni wana wako, na kisha na sisi tukitii na tukifuata tunadhihirika kama watoto wako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wale wamelipokea hili neno Baba, na siku ya leo wamegundua ukweli, wacha ukweli ukawaweke huru. Mungu wetu, ukawasaidie, ukawaongoze katika kanisa na ambalo kwa watumishi wako na ambao watawasaidia katika kutimiliza hili na ambalo ni muhimu katika maisha yao. Mfalme mkuu na mtakatifu, ambao tulibatizwa kwa ubatizo tofauti na ule na ambao tumeona siku ya leo, Baba katuongoze, maana tumelipokea hili neno, tumeujua ukweli, wacha tukaelekee na kupata ukweli. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajitukuze na ukajitwalie sifa Baba. Endelea kujitukuza Baba kupitia madhabahu ya kambi ya wateule, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wewe unastahili sifa Baba. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, Jumatano ya leo tunapoamka na kuelekea shughuli zetu mbalimbali, katuongoze Baba, katupiganie Mfalme.
Na hata juu zaidi, kafunze mikono yetu kutengeza faida, katumulikie, katuondolee hatari zote, kafundishe na hata mikono yetu Baba kutengeza faida, kabariki kazi ya mikono yetu, katupe nguvu ya kutengeza utajiri. Walio wagonjwa Baba, natangaza uponyaji juu ya maisha. Waliofungwa natangaza kufunguliwa kwa Mfalme mkuu na mtakatifu. Wewe unaweza mambo yote, katendee kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake. Mungu wetu, jitwalie sifa katika yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Jinsi nimekuambia, ukiwa na swali lolote, nambari zangu ziko pale kwenye runinga ya kwako 0792593648. Ukiwa na hitaji la ombi, ungependa swali lolote lile kuuliza, na Mungu atakubariki. Mimi nakupenda sana pia. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, pia share katika platform zako, na ili watu wazidi na kubarikiwa kwa ili neno la Mungu kwa njia ya Kiswahili, na Mungu atakubariki. Subscribe na kisha finya notification bell na Mungu atakubariki. Mimi nakupenda sana hadi hapo kesho, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.